Alafu
Kwa sababu ya rais.
Nimewaita hii familia, huyu mtoto kijana huyu Lawrence ana faida hivi, sio kwa muujiza, ni kazi njema ya baba na mama. Mzee Mafuru na baba, Mzee Gamba na mama, asanteni kwa kazi nzuri mliofanya kuliletea taifa hili zawadi. Mwandishi mmoja mashuhuri anasema kazi ya mzazi mcha Mungu haifanani na kazi ya profesa kwenye university. Maana kazi ya mzazi ni kutengeneza tabia njema kwa mtoto. Kwa hiyo Mafuru alivyo hivi amechongwa na Mzee Gamba na Mama Gamba. Mungu atukuzwe kwa ajili ya wazazi hawa. Lakini Mama Mafuru Noel, asante kwa kumtunza na kumtia moyo Mafuru. Na mimi nawaomba tujifunze namna ya kumfariji huyu mama, kwa sababu ya ubaya wa mauti. Wengine nasema usiwe na wasiwasi mama, mume wako amelala, Mungu atakuwa mume wako. Mimi sisemi hayo. Mungu ambaye alikuwa nanyi wakati Mafuru akiwepo ataendelea kuwa Mungu wenu, ataendelea kuwatunza, maisha yataendelea. Chapeni kazi, Mungu atawasaidia. Tusimame na mimi natulia kidogo kabla ya sala mpaka Mheshimiwa Rais anapofika. Kwa kuwa karibu sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, umeingia wakati tukiwa kwenye kipindi cha kuwa na sala ya mwisho, na kwa hiyo kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, naomba uvumilivu wako uendelee kusimama pamoja na hadhira hii tunapoomba kwa ajili ya familia hii. Mwenyezi Mungu Baba wa milele, miaka 52 iliyopita mtoto alizaliwa katika nyumba ya Gamba. Hawakujua atakuwa mtoto wa aina gani, lakini Bwana, kumbe ulikuwa umekusudia kuleta zawadi si kwa familia ya Gamba, lakini kwa taifa zima la Tanzania. Mwenyezi Mungu, tunasema jina lako litukuzwe milele na milele. Asante kwa zawadi ya mtumishi wako huyu aliyeishi kwa uaminifu, mtumishi mchapakazi, mtu aliyeheshimu taaluma yake, mnyenyekevu, mtu ambaye amelitumikia kanisa, ametumikia jamii, ametumikia taifa, mtu ambaye amelala mapema. Baba, amelala mapema, lakini tunakushukuru kwa sababu hata kama amelala, kazi zake njema zitaendelea kusimuliwa kwa taifa la Tanzania. Ninakuomba Mwenyezi Mungu, vijana watumishi wa Tanzania wawe kama Laurent Mafuru. Tupatie akina Mafuru wengine katika idara, katika wizara, katika taasisi mbalimbali za serikali. Tupatie akina Mafuru kule kanisani na katika jamii, tupatie akina Mafuru. Baba, ninaomba sasa baraka kwa mke wa Mafuru na watoto wake. Baba, usiwaache kwa sababu wewe ndiye mfariji wa kweli, uwabariki na kuwalinda.
Bwana, uwainulie nuru ya uso wako na kuwafadhili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.